Mchaka mchaka wa Pasaka ndo kwanza umeshaanza, na hii ni Glory Lounge inawakilishwa kutoka Toptown Media. Naitwa Mzee wa Tatu, ungana nami ili kukujuza kipi ambacho na kurejeshea wakati huu na muda huu hapa hapa kutoka Glory Lounge Njombe, Tanzania. Lakini siko peke yangu, nyuma kamera niko naye Kevo Mnyama kuhakikisha kwamba tunarejesha burudani zote katika macho yako na masikio. Basi ungana nasi moja kwa moja. E bwana, leo tunajiunga kutoka hapa, niko naye Tune. Wanamuita Tune.
Tune Rider, yeah.
Tune Rider.
Yeah.
Bwana Rider, Rider ni mambo kama vile mbio na kweje. Vipi mnyama?
E bwana, fresh kabisa brother, kama mambo yanaenda.
Kama kawaida mambo yanaenda kutoka Dar es Salaam mpaka Njombe.
Yeah, kutoka
Umetoka jikoni umekuja kwenye friji.
yeah, I say kuna baridi sana lakini naweza kusema sio mara yangu ya kwanza kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa na media tour ya Songea.
Yeah.
Kwa hiyo tulipita hapa kwenda Songea.
Okay.
Yeah, kwa hiyo naweza kusema ni mara yangu ya pili lakini hapa sikukaa. Yaani nilipita na ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo baridi ile nililisikia.
Uliliona.
Yeah.
Na karibu Njombe.
Asante sana bro.
Nataka tujuze, najua kwamba mimi naweza nikawa nafahamu, lakini mtazamaji wa Toptown Media hawezi kujua kipi kimekuleta Njombe, hususan kipindi hichi cha Pasaka. Watu wakisikia kwamba kuna Tune Rider wanakuwa na shauku kujua kulikoni.
Yeah. Mtoto wa mama Kihangaiko. Kikubwa kilichonileta Njombe kwanza ni show. Nitakuwa na show Glory Lounge Njombe na nitakuwa na show HD.
Okay.
Kwa hiyo nitakuwepo hapa Pasaka. Mkesha nitakuwepo HD.
Okay.
Lakini Glory Lounge ndo nitakuwepo Pasaka yenyewe. Kwa hiyo nimekuja pia, nitakuwa na media tour, nitazunguka baadhi ya medias kwa ajili ya mambo ya interview na kila kitu. Lakini kikubwa hasa kilichonileta ni show ya Pasaka.
Sure.
Nimekuja kuruka na wanangu. Nimekuwa nikipata mialiko hapa na pale, lakini mambo yalikuwa mengi, so nimeona this time ndo muda sahihi wa mimi kuja ni kuruka na wanangu. Yeah.
Pengine bado mtazamaji na mkazi wa Njombe hajamjua Tune Rider ni nani, kwa sababu mimi naweza nikawa nakufahamu, lakini ni jina kidogo kwa mkazi wa huku mwingine inaweza kawa geni kidogo, kulingana na wasanii sasa hivi wamekuwa wengi sana Tanzania, of course, na kila mmoja anatamba kwa wakati wake na muda wake.
Kabisa. Kabisa.
Kwa kifupi sana, Tune Rider ni nani? Ulianza vipi harakati za muziki? Ilikuweje na mpaka hivi sasa hivi uko vipi?
Tune Rider ni msanii wa Bongo Flava, ila maarufu kama mtoto wa Mama K, mtoto wa Mama Kihangaiko, the hitmaker wa Pesa Fimbo, lakini pia Toto ambao ni singeli yangu nimefanya na D Voice pamoja na Easyman.
Yeah. Yeah.
Nyimbo imefanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi nyimbo ambazo zinanitambulisha vizuri, ukiachana na hiyo niliyofanya na D Voice ambayo inaitwa Toto, pia nyimbo hii ya Pesa Fimbo ni nyimbo yangu kubwa sana ambayo inafanya vizuri sana.
Okay.
Lakini mimi pia ni msanii ambaye nimefanya tangazo kubwa la hoteli kubwa sana Tanzania, Masaki mwisho pale, inaitwa Sea Cliff Hotel.
Sea Cliff.
Yeah, so wasanii wengi mimi najulikana na wasanii wengi, na wasanii wengi sana marafiki zangu.
Yeah.
Nikimzungumzia blaza wangu Chino, Chino Wanaman, ni blaza wangu ambaye I say ananiheshimu sana na tunaongea sana yani.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So
Turudi kwenye nyimbo zako ambazo zinakutambulisha. Umetaja mbili, umetaja Pesa Fimbo lakini pia Toto.
Pesa Fimbo na Toto, yeah.
Tuanze kwenye Pesa Fimbo hapa. Kwa nini Pesa Fimbo? Kwamba inachapa sana au inawanyoosha wengi au na wewe imesha kunyoosha?
Pesa Fimbo kwa sababu unajua vijana wengi sana watafutaji tunateswa na mapenzi, na vijana wengi ambao tunatafuta hatuna pesa, tumetofautiana kwenye utafutaji.
Yeah.
So nimezungumzia Pesa Fimbo kwenye nyimbo yangu, iwe kama ni somo au kama ni ujumbe kwamba pesa ndo kila kitu. Kama ulivyoona kwenye video kwamba nimeweza kumfumania jamaa yangu ambaye ni dereva, ambaye Tini White alikuja akanishika mkono kwenda kumfumania huyo mshikaji.
Okay.
So Pesa Fimbo kwa sababu bila pesa hakuna mapenzi kwa sasa hivi. Maana mapenzi yalikuwa zamani bwana, bila pesa. Sasa hivi kama huna hela hakuna mapenzi.
Kwa hiyo mimi nikiwa sina pesa watoto wazuri niwaite shemeji tu.
Uwezi, yani hao waite shemeji.
Asante sana.
Yeah.
Tumeona wasanii wengi sana kwenye upande wa mziki wanakuwa wanatambulishwa zaidi na nyimbo za kimapenzi. Hivi hakuna namna nyingine ya kuwasilisha sanaa yako upande wa kimziki mpaka uimbe tu mapenzi mapenzi?
Ndio. Mapenzi ndio kitu ambacho kimetawala dunia naweza nikasema.
Yeah.
Lakini pia mapenzi ndio muziki ambao uko kwenye soko la Tanzania.
Okay.
Sio, unajua kila mtu jinsi Mungu alivyompangia. Unaweza ukaimba nyimbo za dini. Tumeona kina Abi Alpha, wakina Joel Lwaga, hawaimbi mapenzi, wanaimba gospel lakini bado wanafahamika na wana title.
Lakini mambo yanaenda.
Yeah, so lakini ukija kwenye nyimbo hizi zetu sasa hizi, lazima uimbe mapenzi. Yaani mapenzi lazima uimbe. Ila sometimes inakuja inatokea tunaweza kaimba maisha na ukatoboa.
Kwa hiyo Pesa Fimbo ni issue ambayo ilikutokea live kweli kama alivyokupeleka Tin White, au ilikuwa ni idea tu mkawa mmechomekea kipande kile?
Pesa Fimbo ni message tu kama ujumbe.
Ah, okay.
Mimi sijai kuachwa, ila mimi naacha.
Unaacha.
Mimi naacha.
Eh?
Msanii kuachwa ngumu.
Tuje kwenye ngoma ya pili ambayo tumeona Toto. Toto ni ngoma ambaye ni ya kwako, lakini siwezi kusema kwa 100%. Kama vile wamekupora.
Kwa nini? Kwa nini?
Kuna vitu ambavyo nimeviona, pamoja na kwamba Toto ni ngoma ya kwako kama unavyodai wewe, lakini bado haiko official upande wako.
Ndio.
Ukiingia kwenye akaunti yako Toto haionekani, lakini pia ukiingia kwenye Google ambapo inapoonekana jina lako pia halionekani kama Tune Rider.
Ndio.
Pale tunakuta kuna D Voice lakini kuna Easyman. Kulikoni?
Hii nyimbo bwana, kipindi niko lebo ya Zaya Empire Record Label. Hii nyimbo kipindi tuna rekodi na nini, kwa bahati mbaya iliweza kuvuja. Na nadhani katika kuwasikilizisha watu na nini pia si unajua. Hii nyimbo haiko kwenye akaunti yangu, pia haipo kwenye akaunti ya D Voice, lakini pia haiko kwenye akaunti ya Easyman.
Okay.
Ya maana ujue katika mimi kwanza ni msanii ambaye nimesajiliwa BASATA. Kwa hiyo pale kuna sheria. Kwa kabla sijapeleka BASATA hii nyimbo ilikuwa tayari ishavuja. Na siwezi kwenda kuitambulisha wakati ishavuja, maana inakuwa kama ni copyright.
Ishavuja.
Umeona, ukiweka kwenye YouTube inakuwa kama mimi sasa ndo yeye, yani nadaiwa mimi.
Copyright. Umeiba sasa.
Ya, na siwezi nikamtafuta mmoja mmoja eti bwana DJ Nguto au bwana DJ Ike Media, umeona eh? Au Kibinyo, sikiliza ngoma usifanye hivi hivi na hivi, yani ikawa imevuja, ilipendwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo tukiangalia hapa sasa kwamba aliyevujisha ni wewe D Voice au ni Izemani au ni producer.
Sasa hapo mimi kwa kweli sijui. Lakini nilishtukia kwamba nyimbo iko media zote. Nikaingia Ike Media, kwanza nilipata simu nyingi sana. Kumbe umeacha ngoma na D Voice afu hatujui. Nikasema jamani nyimbo imewafikiaje? Lakini nyimbo ikawa tayari ishakuwa pandemic, yani inafahamika na ya Tanzania nzima wanaifahamu, yani simu nyingi.
Okay.
Ikabidi tu nifanyie tu media tour mradi wajue kwamba Tune Rider nimeachia ngoma na D Voice, pia mimi niko na Easyman. Kwa hiyo ikabidi tu nifanye hivyo ili mradi watu wajue kwamba nimeachia ngoma na D Voice, lakini pia tukuweza kufanya video kwa sababu ingekuwa kama tunapoteza gharama, na especially kwamba saizi D Voice yuko Wasafi, kwa hiyo pia ndio ikawa pia ugumu zaidi ya mimi kufanya video.
Okay. Tukirudi kwenye upande wa kisheria, yani kama msanii tukijumuisha upande wa BASATA na nini, kuna kuwa na hatua gani ambazo unazochukua endapo kazi yako inakuwa imevuja au imetoka katika mazingira ambayo wewe mwenyewe hujafiki? Hapana sheria yoyote ambayo inaweza ikukusaidia wewe kupata haki ya kazi yako.
Hapo sasa ndio inabidi nifuatilie, na niko katika mchakato wa kufuatilia, maana mimi ni msanii ambaye niko busy sana na project. Of course sio tu D Voice na Easyman, kwa sababu hata nikifuatilia sasa hivi siwezi kufanya video na D Voice. Umeona eh?
Kwa sababu tayari yuko kwenye management nyingine.
Mpaka nifanye naye ni mlolongo mrefu, itachukua muda sana, afu nyimbo yenyewe ni ya muda. Kwa hiyo nimeona bora ni focus na collab nyingine.
Asante.
Yeah.
Okay. Tanzania pana mikoa mingi sana na yote inahitaji burudani, hususan katika kipindi hichi cha msimu wa sikukuu Pasaka tunaenda hivi.
Ndio.
Kwani ukachagua Njombe?
Ndio.
Kulikoni? Kwamba wamemwaga mpunga mwingi sana au ilikuwa ni tunasema ni ile tu mtu anasema kwamba bwana mimi napendekeza niende upande fulani?
Kwanza Njombe ni mkoa ambao ulikuwa kwenye ratiba yangu ya mimi kuja kufanya media tour.
Okay.
Nadhani Njombe ndio wanatokea B2K eh?
B2K yuko Njombe.
B2K, Loni nani? Loni Boy, sijajua kama ni Njombe au wapi.
Lone Boy.
Unajua kwenye interview zangu nyingi nimekuwa nikiulizwa kuhusu B2K kwamba ni msanii anayefanya vizuri na yuko Njombe na nini, na kuna msanii pia alitaka nifanye ngoma mimi B2K na yeye huyo dogo.
Yeah.
Na alimcheki B2K. Mimi nilipenda sana kwamba B2K alisema namfahamu Tune Rider ni msanii mzuri.
Ya, alimwambia huyo msanii ambaye nataka tufanye ngoma mimi, B2K na yeye huyo dogo.
Okay.
Kwa hiyo kuja kwangu huku pia kama ikitokea fursa kama B2K atakuwepo hayuko Dar, yuko huku, pia ibidi nifanye naye.
Okay.
Ya, kwa hiyo why nimechagua Njombe na sio mikoa mingine? Kwa sababu kwanza nilipita hapa, nilienda Songea huko. Kwa hiyo nilikuwa na hamu pia mziki wangu. Najua kuna madj wanafanya vizuri sana hapa kama DJ Sam TZ, kuna Cowboy, DJ Pablo, umeona wanafanya vizuri Njombe. Kwa hiyo pia ni wanangu, nilipita pia nije kuwasalimia, lakini nikaona is fine.